You team Obi Bebii, this is the best best time that everyone has been just waiting. I think sasa God ameanza sasa kufanya kama yeye. Tulisema baby, baby to the world. Baby to the world. Arudi nyuma, ni twende twendete tukisonga mbele. Mahaters mtabaki pale mmeduaa. Sijui kama umepata hizi news, but kama hujapata usiworry. I got you guys. I got you. As we continue with this video nitawaambia. Kuna announcement Dem wa Facebook ameanza kuannounce and I hope guys after nimeshawaambia ni nini, everyone ata make sure amewakilisha team of Bebii. Don't miss. Hiyo siku kila mtu ajipange bana, hata kama uko single utapata mpoa. So stay tuned. If you're new here, like the video, subscribe and don't forget to turn on the notification bell for more videos. To my new subs, welcome and feel at home. Of course, these are of positivity and good vibes. To my returning subscribers, thank you so much guys for always coming to watch me. I don't take it for granted. Thank you so much and may God bless you. So with that, sasa tunaweza ingia kwa video. Yo. Everyone here knows very well that Dem wa Facebook have been like literally working hard. Yani msichana amekuwa anajituma, hata akiambiwa sijui ajui kuvaa, hata akiambiwa ameparara, yeye tu anachapa kazi. Na one thing I know about her, yeye ni ule mtu like hata ukimwambia mambo ya haters anakuambia ah, ah, mambo ya haters hao wenye wanitakii mazuri, just leave them. Tuna focus na watu wako positive, watu wenye wananitakia mema. That is Bebii, and I just love vile yeye hujiaminia kama yeye. And now amekuja ameannounce, and guys, on 28th, guys, be prepared, be prepared guys, wadau, msikose, itakuwa on a Friday. Mtu asikuje kusema hapa umetuwekea katikati ya wiki. Itakuwa Friday, tunaamkia saa tu. Most of the people hiyo siku waendangi kazi, so kama uko karibu, kama uko area pale Ruiru, Bebii atakuwa pale na kila kitu itakuwa moto. At least atukumbushe mambo na comedy kidogo, na watu kidogo wameanza kusahau. Yani Bebii sasa amekuwa serious, amework, amekuwa akitembea na brands hapa na pale mpaka watu wamesahau like alikuwa mtu wa majokes. So akisema kitu watu wengine wanajam, wamesahau like Bebii alikuwa mtu wa macomedy, mtu wa majokes. Watu wengi wamesahau. Sasa hiyo siku ni siku ya kuwakumbusha. On 28th masaa ni 5 p.m. So don't miss out guys, itakuwa kubwa. This is big. Wenye bado tunangoja birthday party kwanza, sasa wacha tupambane na hii, wacha tu deal na hii, wacha sasa tumalizane na hii kwa sasa inakata. Wenye walisema Bebii atarudi Kayole, where are you? Hey, nataka kuwachekelea kidogo. Tunaambiangwa usiwahi pangia mtu vile maisha yake huko mbele itakuwa, cause Mungu hupanga na pia yeye mwenyewe hupangua. Vile umepanga na yeye God anakujanga na pangua, like anaibadilisha inakuwa the other way round. So usiwahi pangia mtu life. Oh, Bebii utakuja na paybill, utarudi Kayole nini nini, mara uliacha. Hey, enyewe Bebii is strong. Hiyo kukuwa strong ndio imefanya hadi wale wako hapo wako. Kwa kama angekuwa mtu ule mlight, ka Bebii ni msoft nini nini, Bebii angekuwa asharudi, like hii kitu ingekuwa ishamlemea. But cause alikuja akijua kitu anataka na akapatana na mtu na yeye like alimchukua kama sister yake, na Bebii akajituma, akajituma na akawachilia respect, cause without respect, discipline, hii yote ingefanyika. Yeah, hii success yote ni combination ya vitu mingi, all the virtues nini nini mnazijua. Yeah, so let's support our girl, tukingojanga more events, ma events mingi zina come. Leave this alone. This is just beginning of everything guys. Na mtangazie wale wengine mahaters nini nini wanataka yani they need to hear this.
And they were the first people judging her like, yeah, mambo itakuwa live guys, mambo itakuwa live. Kama uko karibu na umekuwa ukitamani kupatana na Bebii, fika tu, fika tu, tumshow support, hata yeye feel vizuri. Unajua anatuaminia by the way. Kama kuna watu Bebii anaaminianga 100% fans wake wanampenda na anawapenda, so tusimwangushe, na yeye najua atatuangusha. Mambo mengine mazuri inakuja. Hii ni mwanzo, hii ni mwanzo tu, huu ni mwanzo, huu ni mwanzo guys. So tufike pale. Nimeona pia wengine wanauliza fulani atakuwa guys. Si ati mkisikianga kitu tena ati lazima kila mtu afike. Hata akikosa kufika, maybe anaweza omba ruhusa. Maybe unaweza pata on the other side pia yeye kuna event ama kuna place anaenda, hawezi wacha. Atakuja tu, atatumana, atasema sitakuwa and all that. So si ati mkisikia kitu wewe lazima Obinna akuwe, ama kama Obinna kuna event lazima Bebii akuwe. No. Kila mtu, kitu ya kwanza nataka mjue ni Obinna ako na life yake, Bebii ako na life yake. Ya, najua ni marafiki. Ni kama tu vile wewe unakuwa na rafiki, kila mtu ako na life yake na wewe uko na life yake. So rafiki yako akienda mahali na una kitu unapaswa kufanya, ameenda sherehe, amekwambia oh, twende sherehe guys. Unaacha kitu unapaswa kufanya uende sherehe juu ya rafiki? No. Utamwambia utamake and that's all guys. Yeah. So tuache siasa mingi. Kama Obinna atakuwa available atakuja of course, juu ni ya rafiki yake atakam. Kama atakuwa available guys, sisi wote tu tutaelewa. Ha? Si ndio wadau? So kama utafika vile mimi naanza comment section kama utaenda. Watu waanza kuniambia pale kama wataenda. So na nimesahau kuambia kitu. Watu wachukue tickets. Watu wakate tickets. Yeah, so guys, watu wakate tickets. Hiyo ndio kitu tunaweza support Bebii nayo. Kufika tukikata tickets, hata kama huendi, unaweza katia hata ya rafiki yako na aende na wakilishe. Hiyo support ndo tunahitaji kupea ule msichana. Yeah, si unajua bila sisi hakuna Bebii na bila Bebii hakuna sisi. So sisi wote ni watu wa maana. So tusisikize vile watu wanasema. Tusisikize tu focus guys, let's just focus. Wachaneni na watu waongee, wachaneni na watu waseme hivi, but sisi tunajua kitu tunafanya. Yeah. So si mnajua mahaters hawakosangi, kuna mwenye atakuja aseme oh nye eh, but hao wachaneni na wao. Tunajua kwenye tumetoana na Bebii. Tumemng'ang'ania akitusiwa. Watu wakienda live wanamtusi. Watu wanakuja kwa Obinna Show wanamtusi live live on camera. Hizo vitu zote tumepitia, tukimng'ang'ania, tukimfightia, na ndio maana akatuamini hivyo. Yeye apiganangi, but sisi wenyewe mtu akileta kichwa tunajua kudeal na yeye. So let's not fail this girl, tusimfail kabisa. She's a lovely, little lovely. She's a lovely girl. Mliona juzi vile alifanya wale watoi kule and everyone was happy like huyo msichana ako na roho safi sana. Mimi hata ushangaa watu humchukia. Aliwafanyia nini? Na kitu funny ni wale watu wanamchukianga, wengi wao hawajai meet one on one. Anaonanga most of these haters, mahaters wengi ni wako nyumbani, cause wao kwenye uliwaacha hawajaitoka, so wanaona wewe ulitoka, so wana feel like wamesahau ni God amekutoa hapo. But what I can tell you, Dem wa Facebook, we keep working hard. Vile tu sikizangi ma negativity, endelea tu hivyo hivyo, kanyaga tu na hiyo line, usiwahi legeza kamba, na sisi hatutalegeza on our side, tutakusupport hadi wewe mwenyewe utuambie imetosha. Yeah. Si ni hivyo guys, mi nimeshawafikishia ripoti. Hivyo ndo kuko, hivyo ndo vitu zinakam. So usikuje tu kusikizia ati siku ishafika mjaambiwa, sema hatukuambia, tushawaambia. Nishawapea ripoti na najua kuna wengine pia wamepeana. So with all that utapata kila mtu.
Team Bebii wote wako na habari. Yeah. Tusikubali haters watu, hatuwape nafasi. So guys, that is it for this video. Make sure you subscribe, like, comment and share. Turn on the notification bell for more videos, and let's meet on our next video. Bye guys.